Wamama tuko pamoja?
Women, are we together?
Jifunze sana unapokuwa na watoto maneno unayoongea.
Teach yourself when you have children, the words that you speak.
Sema amen.
Say amen.
Mwingine unasikia mtoto wako mbwa wewe, akili kama baba yako. Nguruwe. Ukianza kuona mbwa ndani ya mtoto wako usishangae.
When you start seeing a dog in your child, do not be shocked.
Aweza kuwa hana mkia. Anaweza kawa hana mkia, lakini maisha yake yakaharibika.
It can be no man but his life be completely spoiled.
Tamka maneno mazuri, tamka maneno ya ushindi, tamka maneno ya baraka.
Speak good words. Speak victorious words. Speak words of blessing.
Sema amen.
Say amen.
Inua mikono yako juu, sema maneno, maneno, maneno.
Lift up your hands and say words, words, words.
Naongea na wamama kwa sababu kwa habari ya watoto 80% na Mungu amempa mwanamke atengeneze.
I'm speaking with women because about the children, 80% and more God has given the woman
Baba ana asilimia ndogo sana za kumtengeneza mtoto kwa maneno.
of building the children with words.
Sema amen.
Amen.
Mama ana asilimia zaidi ya 80 kumtengeneza mtoto kwa maneno sahihi.
The woman has more than 80% to build the child by the correct words.
Na hata kama mzee anaweza kawa na maneno mabaya akasema mbwa, mama ana muda mrefu wa kuyafuta yale maneno ndani ya mtoto
And if the husband has bad words, he'll say dog. The woman has a long time to erase those words from the child
Amen.
taratibu.
slowly.
Petro.
Lakini mama akiongea, utaisoma hiyo.
But when the mother speaks, but when the woman speaks, who will erase those words?
Mama akiongea, nani atayafuta maneno? Baba hana muda wa kufuta hayo maneno.
The father has got no time to erase those words.